السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، إن من نعم الله تعالى علينا معاشر المسلمين أن وهب لنا جل جلاله القيم الثابتة والأخلاق الراسخة التي بها نقهر الأمم وننهض ونتطور وتبقى هويتنا ولا تتبدد. فواجب علينا أيها المسلمون أن نحرص على دوام هذه الأخلاق وعلى إبقائها كما أرادها الله سبحانه وتعالى. Enyi Waislamu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema kubwa, neema ya tabia na akhlaq ambazo zimepimwa katika kipimo cha kisheria. La shaka ayuha almuslimun annahu yajibu ala kulli muslimin an yu'mina bihadhihi alakhlaq alfadila allati علمنا الله سبحانه وتعالى في كتابه وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Kwa ni wajibu kwetu sisi tuzilinde hizi akhlaq, na ni wajibu kwa kila Muislamu aamini kila akhlaq, kila tabia ambazo zimefundishwa katika Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika hizi akhlaq, hizi tamaduni zenye kipimo kikubwa, zenye ukamilifu mkubwa, ndio sababu ya utambulisho wetu kama umma wa Kiislamu kubaki, ndio sababu ya umma wa Kiislamu kupata maendeleo, umma wa Kiislamu kupiga hatua, umma wa Kiislamu kuzishinda umma zingine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa hakika nimetumwa ili nikamilishe tabia nzuri, mambo makubwa ya akhlaq, tabia nzuri ambazo ni alama kwa Waislamu. Walakin ma'a al-asaf ash-shadid nara fi hadhihi al-ayyam, tunaona katika hizi siku aljariya, ma yaqumu bihi ba'd an-nas min mukhalafati hadhihi at-ta'limat ar-rashida. Tunaona jinsi gani ambavyo watu wanakhalif haya maelekezo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika akhlaqi nzuri amefundisha alaka ya mapenzi kati ya msichana na mvulana yajengeke katika ndoa, na ameharamisha alaka, mahusiano yanayoenda kinyume na mfumo huo, akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zina, hakika zina ni jambo baya na ni jambo linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa saa sabila, na ni njia mbaya ya mtu anayoifanya ni sehemu ya kustarehe katika maisha yake. Na watu wa usul Wanaeleza kwamba hapa kuna dalili ya kuonyesha uharamu wa zina moja kwa moja, wala sio kuikurubia tu, kwa sababu ikiwa ameharamisha kuikurubia, maana yake kuharamisha kufanya lile tendo lenyewe ni aula zaidi, na hii inaitwa fahwa alkhitab. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha mwanamke na mwanaume waoane, msichana na mvulana waoane, wala wasiwe na alaka na mahusiano nje ya utaratibu huo. Bali si hivyo tu, hata wakishaoana waende katika mambo ya kiutu uzima, mwanaume amwendee mwanamke fi mahaliha almadhunu lahu, sehemu yake ambayo ameamrishwa aiendee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema an-nisa'u harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake ni mashamba yenu, yani yanazaa, yana rutuba. Fa'tu harthakum, yaendeni mashamba yenu, anna shi'tum, mnavyotaka, ile sehemu iliyoruhusiwa yenye rutuba ambayo inazaa. Na hii ni dalili ya uharamu wa kuendea sehemu ambayo si ile inayozaa. Na hii watu wa usulu wanaitwa dalilul khitab, yani mafhumu al-mukhalafa. Ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala si hivyo tu, bali akatilia msisitizo kwamba maelekezo haya na mafunzo haya na sheria hii hasa ni kwa mwanamke na mwanaume tu. Ama ikiwa kinyume chake, mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume, ni haram na ni kabiratu min kabairi dhunub, na ni katika muhlikat, ni haram na ni katika mambo yenye kuangamiza. Kwa hakika mtu huyu atakuwa amefanya kitendo kafi'li qaumi Lutin, kama kitendo cha watu wa Lut alayhi salam, ambao walimwasi Nabii Lut alayhi salam, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa washirikina, lakini kawa na dhambi kubwa ambayo wametamayiz nayo ni dhambi ya kuendeana wanaume kwa wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu kali. Adhabu ya kwanza kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wapofoa macho. Adhabu ya kwanza kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ni kuwapofoa macho. Na hapa ni pale ambapo wageni wa Nabii Lut alayhi salam walimjia, nao ni malaika, walikuja kumpa bishara Nabii Lut kwamba ahame ili wale watu waangamizwe. Wale watu wakapata habari kupitia mke wa Lut alayhi salam ambaye alikuwa katika mausat, wakapata habari kwamba kuna wageni wamekuja, wanaume wana sura nzuri. Wale watu wakaenda kwa Nabii Lut alayhi salam, wakamtisha, hatuja kuambia usiidhinishe mwanaume yeyote kuingia katika huu mji. Wakawataka wale wageni wafanye nao kitendo kibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad rawaduhu an dhaifihi, kwa hakika walitaka kufanya vitendo vibaya na wageni wa Lut alayhi salam. Fatamasna a'yunahum, tukayapofoa macho yao. Fadhuku adhabi wa nudhur, kwa hiyo onjeni adhabu yangu na uonyo wangu ambao aliwaonya Mtume Lut alayhi salam. Onjeni kwa hii adhabu ya kupofolewa macho. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo ikaja adhabu ya pili, nayo ni ya kuhilikishwa na kuangamizwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema thumma dammarna al-akharin, baada ya kutolewa Lut alayhi salam na watu wake wachache walioamini, illa mraata, katika watu wa nyumba yake isipokuwa mkewe ambaye alikuwa muasi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma dammarna al-akharin, kisha waliobaki katika kijiji hicho tukawaangamiza.
Wa amtarna alaihim matara, na tukawanyeshea mvua. Sio mvua unayojua wewe, tukawanyeshea mvua. Fasaa matarul mundharin, kwa hakika ni mvua ambayo ni mbaya kabisa ilionyeshewa walioletewa wale walioonywa, nayo ni mvua ya mawe, mawe yenye kuangamiza, yenye kuvunja nyumba zao, yenye kuwahilikisha, mawe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema yanatoka min sijilin mandud, yanatoka kutoka katika moto Allah subhanahu wa ta'ala uliokuwa mkali sana, mawe yaliyopata moto mkali sana, mandud, yakiwa yanamwagika huko juu kwa kufuatana fuatana kama mvua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaisifu adhabu hii kwamba ni matar, ni mvua, kwa sababu yale mawe yalikuwa yanateremka kwa kufuatana fuatana. Na pale ndipo ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza watu wa Lut, akasema faja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia sehemu iliyokuwa juu ikawa chini. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba baada ya yale mawe kumwagika kutoka juu, mawe si kama maji yanazama katika ardhi, hapana. Mawe yalivyomwagika yakafunika zile nyumba na wale watu waliokuwepo na kila kitu kilichokuwepo kikafunikwa na yale mawe. Hii ndio maana ya kusema tukajalia aliyaha safilaha, kuliko kuwa juu kukawa chini. Kwa maana sasa hivi nyumba sasa zimekuwa chini ya mawe, na wala sio maana yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliigeuza ardhi juu juu chini juu chini, la, sio maana yake kwamba Allah aliigeuza ardhi chini juu juu chini, sio maana yake, na wala hakuna dalili ya hilo kama alivyoeleza ahlul ilmi. Na ingekuwa ni hivyo, kulikuwa na maana gani sasa kuteremsha mawe kutoka mbinguni? Ayuha almuslimun, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza laana ambayo wamelaaniwa wanaofanya kitendo hiki, akasema laana Allahu man amala amala qaumi Lutin, qalaha thalatha, akhrajahu Ibn Hibban wa huwa sahih. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule ambaye anafanya kitendo cha qaumu Lut. Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema hayo maneno mara tatu, na hadithi hii amepokea Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza, amesema la'ana al-mukhannithina min ar-rijal, hakika wamelaaniwa, amewalaani Allah subhanahu wa ta'ala wale mukhannithin, wanaojigeuza wanawake au wanaojishabihisha na wanawake katika wanaume, walmutarajjilati minan nisa, na wanawake wanaojifanya wanaume. Waqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama akhrijuhum min buyutikum, watu hawa watoweni katika majumba yenu. Ayuha almuslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza hukumu ya watu wanaofanya kitendo cha kaumu Lut na watu ambao wanajifananisha na wanawake kwamba watolewe katika majumba. Lakini al-yawm, lakini leo hii maa al-asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, watu ambao wanajishughulisha na vitendo hivi wanahifadhiwa katika majumba, bali wanaalikwa katika masherehe, bali na Waislamu wanafanya vitendo hivi. Nasalullah as-salamata wal afiyah. Ayuha almuslimun, waqad ulima anna shari'atana, na imejulikana kwamba sheria yetu inaeleza kwamba yule ambaye atakutwa yaamalu amala qaumi Lutin, ambaye atakutwa anafanya kitendo cha qaumi Lutin, fa innahu yuqtal, katika nchi ya Kiislamu inahukumiwa kwa Kiislamu, anapelekwa mahakamani na hukumu yake anauliwa. Allahumma ighfir lana dhunubana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayuha almuslimun, wa min al-akhlaq al-fadila, Na katika tabia nzuri, katika tabia tukufu ni ihtiramu almuslimin, ni mtu kuwaheshimu Waislamu, na vile vile kulinda haki za watu, kulinda haki za ujirani. Lakini leo hii tabia hii imepotea kwa Waislamu wengi. Waislamu wengi wamekuwa na tabia ya kuudhi watu, imma kwa kujua au kwa kutojua, kwa kujua sheria za dini ya Kiislamu au kwa kutojua sheria za dini ya Kiislamu, hata sheria za nchi. Maajabu na masikitiko makubwa, unakuta Muislamu ana shughuli yake, anaweka maspika makubwa barazani kwake au katika mtaa, anapiga kwa sauti kubwa bila kujali jirani wanaumia vipi, watu wa karibu wanaumia vipi, wapita njia wanaumia vipi. Haya ni mambo ya kawaida katika jamii, na katika mambo kama haya wanaoongoza ni kina mama. Enyi kina mama, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama una mambo yako, kwanza mziki ni haramu, lakini pili, kama una mambo yako umeamua kufanya haramu yako, usiongeze dhambi nyingine ya kuwaudhi watu, katafuta ukumbi jifungie. Na hizi ndizo sheria za nchi, lakini kabla ya hapo ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, ndugu zangu wa bodaboda wamekuwa ni kichekesho kikubwa sana. Mtu anapita na bodaboda inapiga visingeli barabara nzima, mpaka ukipishana naye roho inashtuka. Hawajui ni jinsi gani ambavyo wanawaudhi watu. Vile vile ndugu zetu wa mabasi, jinsi gani ambavyo unaudhi ndugu zako kutoka mkoa hadi mkoa, kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam, kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam. Kigoma hadi Dar es Salaam kwa basi, ukitoka saa 12 unafika Dar es Salaam saa 9 usiku. Kwa hiyo muda wote ukiondosha time ya kuteremka kula, wewe ni mangoma, ni mangoma. Kidaktari inadhuru, lakini unaudhi watu, lakini vile vile ni haramu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman 'azima. Na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na wanawake bighairi maktasabu, bila sababu yoyote. Maskini mtu kaingia kwenye basi anataka safiri, hakuna sababu ya kumwekea magoma na kumkera na kumuudhi na kumuumiza kiafya na kumuumiza imani yake. Mtu yuko ndani kalala, anashtukia migoma imewekwa mtaani, hakuna sababu ya kufanya hivyo. Ukifanya hivyo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ihtamalu buhtanan, watu hawa watakuwa wamebeba uongo mkubwa sana, wa ithman adhima, na madhambi makubwa sana. Kwa hiyo elewa wewe unayofanya haya, unawaudhi Waislamu na unawaudhi watu kwa ujumla, na unaondosha na unakhalif haki za jirani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Lakini vile vile walimu wa mashule na viongozi wa mashule mbalimbali, tabia ya kuwaletea watoto mangoma na wanamuziki na kuwapigia mangoma na wanamuziki, wako watoto wengine hawapendi, wako wazazi wengine hawapendi tabia hizo. Huku ni kuingilia uhuru wa watu, ni kuingilia uhuru wa wengine, kama ambavyo inasemwa kwamba kila mtu ana uhuru. Kwa nini unakuja kuwakera wengine? Na vile vile tabia ya kuwafanya mafusaka na watu wa zina kwamba ndio watu ambao ni kiigizo chema katika jamii, ndio watu ambao wanafuatiliwa. Chagua, tafuta katika simu za wanawake ambao wameshikamana kisawasawa kwa dhahiri, unaona wamevaa mavazi ya Kiislamu, lakini wallahi baadhi yao utakuta wamewafollow kwenye mitandao watu waovu kabisa, ambao ndio wanaotangaza zina, ndio wanaotangaza liwat, na kuona hawa ni kiigizo chao chema. Tunaenda wapi sisi Waislamu? Ndugu Waislamu, ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba min ashrati saa, katika alama za kiyama, an yakthura aljahlu, ni ujinga kukithiri. An yakthura aljahlu, ni ujinga kukithiri. Kwanza an yurfa alilmu, ni ilmu kuondoshwa. Wa yakthura aljahlu, na ujinga kukithiri.
Wayakthura zina, na zina kukithiri, bali amesema wayafshua azina, na zina kuwa imeenea, imekuwa ni kitu cha kawaida. Leo hii zina inapambiwa, nyimbo za leo kuzisikiliza katika hayo mabasi, nyimbo wanazopigiwa watoto katika mashule, nyimbo zinazoimbwa katika mabodaboda, wallahi ni aibu kwa mtu mzima kusikiliza, vipi kwa mtoto mdogo? Ayuhal muslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, nyinyi ndio tunawachia majumba yetu, mnakaa na watoto katika ma TV, mnawaonyesha maigizo mbalimbali yanayotangaza kutongozana, yanayotangaza kila aina ya fahisha, na miziki yote wanahifadhi huko. Bali mwanamke akimwona mtoto anacheza ndio anampigia makofi na kumshangilia na kumhamasisha azidi. Haya yanafanyika katika majumba yetu, ima kwa sisi kujua au kwa kutojua, na haya ndio wanaosababisha mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili hautodhibitika. Narudia, mmomonyoko wa maadili hautodhibitika. Qaumu Lut, ushoga hautodhibitika, wala zina haitodhibitika kama miziki haijadhibitiwa, kama miziki na nyimbo zake na maudhui zake hazijadhibitiwa, na kama watoto hawajawekwa mbali na vitu hivi, wala hii misalsalati na maigizo havijadhibitiwa. Kama vitu hivi havijadhibitiwa, fa'ala al-akhlaq salama, kama vitu hivi havitodhibitiwa, basi maadili kwa heri. Allahumma ighfir lana dhunubana wa'fu anna.